Sheng they can pass the light, you know what I'm saying?
Sikia. Nairobi.
Lazima ipite kidogo kwanza, hata limetoka kuwaka.
Mimi niko poa.
Sharp boy, sharp boy.
Boy, mi sha boy. Niko harakati za kusakasaka manze.
Boy.
Ukinipata huko nje na kukon ama na kunyorosha ama na kutandika.
Mm.
Usinitishe sharp boy. Juu niko harakati za kuhustle mjini, nijue nita survive.
Ukiwa fala ndo unatokwa though.
Ukiwafanya watoka, alafu watu wa forex wakuforce manze ulearn forex, alafu wakulipishe. What's the rada?
Unaona si wewe pia ulikuwa unataka kufunzwa forex juzi.
Eh,
Hauogopi kufunzwa forex inaweza kufunzwa ile back manual.
ni bend over. Bora napata pesa. Unasikia, bora unapanda ndege, unaosha wase uteseki.
Eh, eh. Unaosha nini?
Unaosha nini?
Unaosha mikono na drinks pale, champagne pale bukla.
Ayo, unasema nini? Kumbe jioni wapo unatiwa na mzungu.
Eh. Wapi?
Lakini hii forex ni kweli wanatoa forex ama nini?
Mm. Inafaa tujaribu tuone.
Tujaribu tuone. Lakini unajua Flaqo alipiga maybe alipiga story yake. Maybe inaweza kuwa hivyo.
Ah, mi sidhani. Kuna watu wenye wanapiga, kuna wenye pia wanapiga tu ile si ati zote ni backshot, lakini kuna tu wenye wanatapeli wase wase, lakini ukikuwa mgreedy wanasema hapa nje
Unasema say ni legit. Backshot, eh? Greed, eh.
utakoniwa, greed yako ndio itakufanya ukoniwe.
Ukodiwa.
Eh.
Tamaa, ujamaa yule jamaa kitamani kupata ataka the more unacheki. Kwanza kubetingi, sijui kama umeweza kubet pale Aviator, manze unaweza shtuka umekula tu tao mara moja.
Mm.
Kidogo kidogo.
Inakuiti hiyo saa yote imeenda msee, hadi unakopa unafuliza ujaribu kurecover.
Inaishia na baki zero hadi unafuliza wazee. Ala bado hiyo utakumanga kila time unasikia tu umerudi kwa Aviator inakula bado.
Eh, mzee mzee. Mimi nakwambia nishaipata mzee fulani kwa mat, mzee ameipiga, alafu namwambia toa toa, yeye anaachilia koro juu, ananiambia "Ah, hufai kuwa hii kitu hufai kuwa na roho rahisi, unakuwa roho juu."
Ala bado kwanza lakini unaweza pata unacheki hivyo tu unapata umekuwa millionaire mara moja mara moja tu.
Like, through betting.
Yeah, through betting. Kwani unafikiria vitu betting kule Abisai? Unajua Abisai sasa ni millionaire.
Labda sahii ashasota.
Hajasota bado anauza ma pigs huko Kakamega. Pigs kwanza ina pesa mingi sana bro. Unajua ukiinvest unachana betting kwanza, unacheki ukisha you know 200 shillings, 200 million, usirudi huko.
Farming, farming. Labda bado na bet msee atauza hizo nguruwe zote.
Usirudi huko.
Naweza shtukia nguruwe zote.
Once bitten twice shy, unaelewa? Nyorosha.
Kutoka kwa game inakuanga ngumu mzee.
Kutoka gumu, ni gumu sana. Kwanza sijui kama umeelewa blacks bado kuuza ma drugs nasikia inakuwa ngori kutoka.
Kutoka kwa game ni noma mzee.
Inakuwa ngori bro. Kwanza kitu funny movie zote zimewatchingi za ma drugs inakuwa ngumu sana.
Inakuanga tu kila msee anatry kufikisha, acha nipige tu hii deal ya mwisho nitoke kwa game.
Mwisho na bado unapata hiyo deal ya mwisho na kuingiza kwa game na unaingia game.
Ndo unaingia kwa ngori you guy.
Alafu kitu funny kitu realize hata bado drug dealer uonjengi hiyo pesa yako. Unapata ngao pesa leo una, kesho uko zero bob, kesho ni billionaire.
Kesho yake makarao ashakujia, kesho yake deal yako, shipment yako imeingia maji.
Washakujia, washachukua pesa yote. Kama ni plug hapo nyuma hapo hivyo nyuma kama tu watch, hebu tuambie kama shida wapitia unaweza jua pesa.
Ambieni mashida mnapitia.
Alafu bado nasikia bado hizi pesa yani dirty pesa hazikangi kwa nini sana, ukangi nayo sana kwa mfuko sana.
Sio Kwa mfuko sana. Inaingia kaa imetoka.
Unaingia nayo kama upiga sherehe.
Nikaa wezi. Wezi unaonanga hizi mastori hizi matestimony za wezi. Anasemanga tu, mi nilikuwa napiga rampage.
Sherehe mbaya sana.
Hiyo pesa yote anapiga sherehe.
Kwanza ukiingia jaba hivi mara moja inakuchoshanga mbaya sana. Unashika umepura yote.
Kila msee ukiona kila msee base unasikia ni kama utamtolea form. We, pewa hapo, we hebu pewa msee hapa hivi.
Opewe. Lakini sasa hiyo ndo pesa haramu, lakini ile pesa umesweat hard umeipata, inakuwa ngumu kuitoa mbaya sana.
Kuipurura inakuwa ngumu.
Inakuwa pura mbaya, lakini ile pesa umeshapiga tu msee nyongo lapo.
Ah, ni rahisi kutumia mtu wangu.
Ni rahisi msee.
To avoid crime, to avoid crime hapo hivyo nje vijana.
Kuna bado hiyo story fulani hiyo bado ya pesa, hiyo pesa kaa umepata pesa ila halali. Kuna according to your culture unapata msee sema umejua sasa kuna sana kuzikanga. So wale sana kuzika juu una believe hiyo ni swara. Yani haifai kuwa. So unapata ile saa kuzika wanafaa patiwe pesa mob.
Unapatanga pesa mob lakini hufai kuingia nayo pesa kwa nyumba ukishazika msee, hufai kuingia nayo pesa.
Kwa nyumba yako. Pesa yenye umelipwa kuzika msee.
Hufai kuingia nayo kwa nyumba.
Alafu nasikia bado wanachinjiwanga kuku yao special kando.
Especially No basi alafu bado huyu msee amejiua bado anazikwa usiku usikii bado.
Ni noma mzee. Msee amejiua anazikwanga usiku.
Na se bado.
Hadi msee mwenye ameuawa ama amekuwa murdered,
Ameuawa, amekunywa sumu, ameuliwa, yani amekufa tu na cold blood, you know what I'm saying? Ah, manze. Hata tumesahau kuintro show manze.
amekuwa murdered. Ai ai ai.
Sasa tunapiga story zetu hapa manze. Mbili tatu, you know what I'm saying?
Tuko area, tuko area.
Ka bacteria.
I mean nitasema kama length times width.
Acha kwambie. Tuko area ka bacteria Algeria.
Nigeria.
Algeria bro. Uko na yako, hebu introduce.
Algeria really. Hey, you guy.
I go by the name Bryce.
Mana Dre Pande, Mr.
Bana
Nalianya.
hiyo pande wasemanga ni pande.
Pande sin yani.
Pande umaliziangi buda.
Pande sin.
Pande
Pande show.
Pande show. Nafikiri ni pande pande.
Bana, alafu mana director labo hapo hivyo behind the scenes.
You know what I'm saying? Big shout out to hey Malalabo, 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 Malalabo.
P P P the ones and twos mtu wangu. Area tuko area ka length times width.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Manzi bro, mana bad man thing.
We are back, we are back manze. Sasa hii ni episode 12 ama ni aje?
Hata sijui mi hata sahii tusikue hata tunafikiria episode number.
We are recording manze. Tulipata
Tuisukume tu kuisukuma unacheki.
kupata, lakini tumefika episode 10 manze.
Tumevuka manze vibaya msee.
Tunakuja sasa. Road to 1000 subscribers.
Shit.
323 subscribers.
3, manze, yeah, big shout out to kila msee ana sub hapo hivyo.
Unaambiaje? Manze kama una chini huja subscribe manze, make sure umekuwa 324 subscriber.
Na ulike ndo content izidi kusukumwa na YouTube.
Umeshare.
Unajua ukilike ndo YouTube inasukumanga content by the way.
Zika manze. Una do this for the game, I'm gonna do this for the culture, I'm gonna do this for the money, I'm gonna do this for yourself, ama for the fans.
By the way, hata sijaifikiria hivyo.
Hujafikiria?
Una do this for nini kwanza?
Hivi mimi niko hapa na do mimi unajua kitu ya kwanza mimi someanga Jona, umeelewa? Nipo na film, napenda fashion, umeelewa?
Ati film.
Film, but then mimi nilifanya tu film, unaelewa? So ndio nini kitu nilifanya high school kwa tu film, unaona?
Manze, manze, manze.
In short, umeelewa? Hii tuna document kila kitu, umeelewa? So me I do for the culture, for me as myself, yani personally, yani for the future, yani manze.
For the future. Watu wetu watakuwa wanawatch hizi ma episodes wana saizi labda tusha dedi ama grandchildren wetu ama great grandchildren wakitaka kuona vile tulikuwa.
Watu wote watafanya nini? Watu nice, umeelewa? Manze. Na bado kuna leo wasee mtaani bado na vision bado.
Manze pia vijana hapo hivyo tunawabamba na mastori. Tunachapa tu ma experiences zetu.
Manze, manze. So manze, make sure umekuwa inspired ukitoka hapa hivi manze.
Manze pia madem bana, madem lakini naonanga nika tunaingilianga madem hatutaipata mafans madem.
Tunaingilia madem. Lakini madem wapendanga hivyo sasa.
Wallahi.
Watakujonga siku za wanaume. Watakujonga siku za wanaume mbaya sana.
Siku hizi, speaking of madem, naona siku hizi kitu imeokolea, hakuna kitu imeokolea madem kama mawigs na malashes bro. Mawigs na malashes.
Basi madem ni wafake huku nje.
Hata si wafe. Wewe umeona vile hiyo kitu dem akieka wigs.
Inakolea madem. Si ndio nasema?
Cheki jamaa.
Tuko na
Dem akieka wig, akipiga tu wig yake hapo polite na lashes msee ana change, ana hiyo kitu imechange game ya makeup mbaya.
ana change mbaya sana. Si ni meka. Lakini mimi bro, mi kenye kitu ya kwanza, mi kenye naweza sema, mi eri kitu mi napenda vitu natural, unaelewa? Seti lazima ukue uchange. Unajua sijui mademu wanafanyanga hiyo kitu juu ya nini? Sijui mbona wanapakanga makeup kitu ya kwanza juu ya nani?
Juu yao wanasemanga wafanyangi juu ya wanaume.
Hapana. Umedema mi kwanza kuna dem ame come
They do it because alikamaje, alikam, unajua inafaa kuwa specific kusema liko na dem alika.
alikuja nasema kuna dem fulani alikuja amejipaka makeup juu yangu. Yaani usiku, kwani ilikuwa nani jo? Of course. Amebeba lashes hapa you guy. Wazee you guy, sasa si mimi peke yangu.
Zi hakuwa anakufanyia wewe, alikuwa anajifanyia yeye mwenyewe.
Hadi nilikuwa zile za na bado bro, kwani tukienda kwani kitu kwanza sasa tunataka kudoze. Alafu tena aoge sasa, aoge, aoshe vile anakaa sasa natural sasa. Unakimbia bro.
Unamuuliza bana, umeona huyu dem amekuwa hapa hivi.
Kwanza story back Kwanza hii story kubeba club, kubeba dem club.
Wa.
Eh.
Ushai enjoy na wasee unaambiwa jana yenyewe ulikuwanga umeteka.
Unasema nini bro? Kuna siku bro, kuna wacha mshosho bro.
Bana, umekuwa kwanza unaona ni myang.
Wacha mshosho bro. Kwanza acha mshosho bro.
Unamkwamia.
Wacha mshosho bro. Umeteka shoste hapo hivyo bro. Hata hujui.
Buda, yes, kwani tuko Thailand.
Kitu kwanza, bro hujui jo, wewe umeshateka uko zile za watu wakushtua na kuambia, bro, huu gali huu jamani nini manze, wewe hutaki kusikia umeshikilia.
Sidhani kama naweza jisamea.
Kwanza unachikuza kwanza ule kwanza kwa jipa ni aje anasema,
Ameangukia, umeteka mtu wa kwanza unaona umeteka. Nasikia Thailand kuko hivyo bro.
Thailand kwa hivyo manze, unapata unateka dem kumbe kwa dick vibaya sana.
Wanaitwa ma lady boy. Ma lady boy msi.
My lady boy.
Lakini siku hizi world imechange bro. Siku hizi world imechange so much. Nika juzi niliona Donda kona ball.
Ah. Duna kuna ball.
Tulikuwa na yeye hata actually, si ndio?
Tulikuwa na yeye manze. Kwanza tugongea hapo, inakaa alikuwa support chali yake hapo hivyo vibaya sana. Manze.
Donda kona ball. Na siku hizi madonda ni madem.
Duda kona ball. Kwanza sasa unajua kwanza madonda wengi wakiwa madem hivyo inakunga ile, yani unajua kama madem wangu anakunga loyal sana. Yani unajua kampuni mingi wana employing madem sana kuliko maboy. Juu boy ataiba.
Boy atafikiria ukora vile utajiendeleza.
Sika dem. Dem at least atakuibia lakini sika
Atakuwa loyal, kuna vile baadhi ya madem wako na aspect of loyalty more than us.
loyalty manze sana. Kwanza boss, kwanza ndo maana maboss penda kupiga stick kwanza. Wanaonyesha unajua dem wengi hupatanga job ya kunyoroshwa you guy.
Bana, lakini by the way, na hiyo ni pandemic by the way bro, ama unaonaje?
Hii ni pandemic bana juu kila boss anadai kunyorosha kitu ndo.
Sasa juu kila boss anadai kunyorosha kitu, wewe ukiwa na dem unaweza itikia kuwe na, as in, unaweza itikia, unaweza taka kuwa na dem mwenye anapiga shughuli, anapiga gwera yake.
Wewe nikuulize, tuseme tu kitu kweli, umeambiwaje? Dem yako amekwambiaje? Boss wangu anasemaje? Nitakuwa napatia mshahara ya 200,000.
Eish.
That's 200,000, sema 500,000, 200,000 pesa kidogo sana.
Kwani ni pilot ni
Anakwambiaje? Atakuwa anakupatia mshahara ya 200,000. Lakini bora tu akitakupatia kazi, apigwe kitu, apigwe kitu, apigwe kitu, utakubali?
Ngojea, ngojea.
500,000.
Demu yangu ameambiwa atakuwa analipa 500,000.
Na boss, so sasa tunaongelea story ya maboss, mabosses. Wanasemaje?
Lakini bora ako na access kwa hiyo nini.
Ambiwaje? Wewe utapatia kazi, unapigwa kitu alafu unapatiwa kazi, lakini utakuwa unalipwa 500,000, utakubali?
Unapigwa stick.
Na boss apigwe kiro.
Lakini sasa si first of all,
Lakini kama dem yako ni mnono aje?
hata hapo option haiko kwangu kukubali ama nisikubali. Dem akiamua tu aende, ataenda tu.
Oh, dem atamuka atasota ama amue.
Ni dem tu anaamua atasota ama atabaki.
Ama atarudi.
Alafu kitu ya kwanza kama ni option, kama dem amekuuliza alafu itikie. Si unajua tu hivyo ndio umepoteza tu dem yako.
Upoza udemu walai, asema hadi demu za yani bana juu manze juu Kenya ati ukubali demu yako aende kula kitu, aende kusoa kitu kwinje.
Sababu eventually atashangaa, sasa ni nini nafanya na huyu msee? Unless kama huyu boss wake ako married. Na mbona kunanga maboss wanawake wenye wanatry kudinya maboy ndo maboy wapande ranks ama wapate kazi.
Wanatry. Lakini juzi juzi nilikuwa na Chizi Podcast.
Big shout out.
Nikapata ule boy fulani anaitwa Andy, ule boy wa nani wa MC Full Stop.
Bedhe aliroroa.
Anasemaje ati anadinya, anafanya kazi police station lakini sana ako side ya wanaume. Anadinya mama.
Ni kuro.
Yaani kura anadinya mama. Imagine upate kazi kaa hiyo.
Kwani kuna market ya nini? Tuanze kuuza.
Ndo nauliza tupatie website, unaweza uza mboro wako?
Msee, mimi naweza uza msee. Unaweza uza.
Siwezi mind.
Lakini ina depend shilingi ngapi jo.
Shilingi ngapi wewe?
Si shilingi kidogo.
Lakini saa unajua wamama kwanza juzi nilikuwa pale hivyo Quiver. Wamama wako wengi wazagizi pale hivyo wanaita tu maboys. Sasa shilingi ngapi wewe unauza shilingi ngapi? Unauza shilingi ngapi hiyo nini yako?
Mrija.
Mrija. Shilingi ngapi shot moja?
Pesa mingi babake, pesa mingi.
100,000 per shot.
Anaitwa short.
Dola.
Alafu ukose kusatisfy.
Lakini pia ina depend, unajua pia hapo hivyo ina depend na ni kaa vile biashara utacharge customer kulingana na mfuko yake, unaona. Kuna mwenye akikuja yenyewe unaweza mwambia 1 million bana.
Unaweza muelewa. 1 billion.
Lakini kuna mwingine unaweza mwambia leta 10,000 per shot.
Kwani Bill Gates nini? Lakini hiyo iko funny sana, wanaume wanasimama pale Koinange tu, imagine wanauza mrija.
Manzi, una imagine labo wanaume wangekuwa wanaweza ati unaweza enda usimame tu nje ya street.
Wanauza mrija.
Unauza na kuna wanawake wanakaa wanabuy.
Wale wajizapo.
Hatuongei. Hatuwezi by the way hapo haiwezi.
Eh. Noma sana.
Wanasemanga wanaume, unajua si wanaume si ujudge sana madem vile wamependa pesa ama wamependa wanaume wako na do.
Bidhaa sana yeah.
Lakini wanasema
Oh, ukipata hiyo chance utafanya?
ukitaka obvious unachangamkia hauwezi.
Nasema ukipata hiyo chance, sema dem yako amepata mama, vile dem yako amepata mbaba, wewe umepata mama wa Harrier, sita sio Harrier, wa G-Wagon, wa drive ki G-Wagon au wa drive ki Range Rover, utakata hiyo chance?
Mbona bro, kila mtu anapenda do.
Mbona ukatae? Ah, ah.
Hatuwezi bonga. Lakini kila mtu anapenda do, unacheki.
Hatuwezi boka.
Wanasema kwanza, wanasema kama unadharau mademu wenye wana vile mademu wana acting around men with money.
Ma wewe umechiki vile bona nini in front of a money manzi, tumwa jacket bro.
Vile maboy wana act around men with money.
Anakwambia kwanza yes sir, yani wanakuwa lambistic.
Yes sir. Mkubwa mheshimiwa.
Mi lakini mi siwezi
Unaona kwanza vile wase ulamba kwanza hii time ya election tunaelekea. Unaona vile wase ulamba rasa you guy.
mheshimiwa. Lakini sana la magarasa hivyo juu hiyo ndio time pesa na kwa mob.
Mhesh, mhesh, mhesh.
Unacheki? Kampeni kisha hivi kila mtu anakuwa moka design. Wasiko na ganji, umeelewa?
So bedhe tujiposition.
Sasa hiyo ni chance manze, kula do yako lakini jo utavote right.
Ni lambe rasa gani sa? Yes sir. Nani ndo alikuwa anasema hivyo Manu?
Najua. Nila pesa gani?
Ni lambe rasa gani sa?
You sir, you guy.
Wewe.
Lakini unajua sasa hii ndio time ya kula pesa. Usipokula pesa saa hizi manze, wewe ngoja hadi 20 2032.
Pesa. Wanasema pesa. Mi nilikuwa nasema, nishakwambia kitu before, nilikuwa nasema pesa, shetani hata si God's greatest rival. Pesa ndo God's greatest rival yani.
Ah.
Pesa.
What do you mean?
As in rival, hata obvious hakuna rival wa Mungu whatsoever, lakini shetani si tunasemanga shetani ati ndo
Ndo Mungu wa Mungu. Ah. Lakini hata Mungu mwenyewe alikuwa ishanga. Ah.
rival wa Mungu, lakini pesa bro, pesa hata imeshinda shetani.
Ah, ah, ah. Pesa hii imeshinda shetani walai.
Juu hadi ukiomba Mungu unaomba for what?
Dabo. Ah.
Unaomba for pesa.
Ah.
Unaomba Mungu akupatie pesa.
Mungu kupatie pesa.
Kila mtu anadai pesa msee.
Acha kwambia hata pesa dai pesa mzee.
Kanisa imegeuzwa biashara msee.
Pesa mzee. Hadi acha kwambie lakini mi ka difference ya church na nini na Muslim, ujua Muslim wadaingi hata hiyo nini hiyo de wadai hiyo do wadai tu maybe utengeneze tu community.
Mosque. Faith. Wana concentrate na the faith by the
Si lakini Kenya si pasta ashakuwa na abidi suti ako na gari hapo anda uteza church hapo Kayole.
Sutar. Alafu anakudharau.
Awe sikiza, acha kwambia ata example church Kayole mzee.
Kwani unaongelea nani?
Pastor Kanyari hata Chris Kanyari apatenga
Kanyari. Big shout out to Kanyari, anapeanga, niliona anapeanga fare ruabe ruabe.
watumishi wake do hadi so moja, imagine manze.
Ni soma ruabe.
So roabe roabe manze maji lakini atakuwa politician.
Hiyo ni polite you guy.
Sasa nakwambia unapata pasa amekaa ameingia hapo hivyo Kayole, amepata tu kasuti adunga ka Range Rover, hata maybe Range Rover alikomboa, ameanza church ati mtumishi wa Mungu.
Lakini most of them wanaanzanga, mi naonanga most of them wanaanzanga kwa streets, chini.
Wanaanzanga chini.
Anatafuta ile kale ka vuvuzela, ile microphone. Anaenda tu kwa market.
Manze, kwanza kuna wengine wanaingianga kwa basi. Ah, kuna kwanza wajongaa basi. Wanaingia basi wanaanza kupreach na preach.
Mbaya.
Mi kuna mmoja manze, juzi juzi manze niko kwa mat. Mmoja ya preach preach.
So alikuwa ameona huyu msee ameconcentrate na word yangu sana, ameconcentrate na word. So kozleza akozleza alikuwa na preach, alikuwa na kani fulani ka bag, eh?
Alikuwa mama mbuda mama mbuda ma
Alikuwa tu mkongoliza, alikuwa mkongoliza, alikuwa mbuda tu ame bleach. Ame preach, ame preach, ame preach hapo hivyo, ame preach.
Batoto ba Kongole. Alikuwa amebleach ama ana preach?
Unajua vile mkongolizi ukaa tu, mkongolizi kama Mkenya, umeget, sijui nikwambiaje. Ame bleach, amepiga tu haircut yake safi hapo, kama amedunga shati yake safi hapo na katu pasta, umeelewa?
Mpaka dai.
Saa kidogo kidogo amempatia. Mimi nilikuwa nimesikiza word yake, nimesikiza word yake.
Nisikize hiyo nimeconcentrate.
Manze. So, like, akanipatia bag yake. Sasa kumaanisha hapo amenitrap.
Amekutrust.
Unaelewa?
Amekutrap. Oh, lazima pia
Lazima tutoe sadaka. You guys, lazima tutoe sadaka. Akamaliza kupreach, akaenda akazunguka, zunguka, zunguka.
Eh, akakurudia sasa.
Akichukua sadaka, akarudia sasa kuchukua bag yake. Unajua huwezi patiwa bag bila kutoa sadaka.
Bila ka kitu.
Ilikuwa minuma, lakini sasa tu
Na yeye ndo anafaa kulipa in the real sense juu amekufa.
ilikuwa
Ungemwambia kwanza, hebu niachie. Nika nani nilikuwa nasikia nani akisema Bashiri alikuwa anasemaje ati trick yenyewe seme kama kuna msee tu anakuomba do. Amekupigia anakuomba do, si ndio?
Anakuambia do,
Walai bro, walai nikopeshe tu 5K. Nakurudishia kesho kesho kesho.
Kesho,
Sasa trick ni unamwambia walai sina hiyo 5K. Lakini ukipata hiyo 5K mi nisukumie tu so tano tu yani ama so ama chwani utakuwa umemaliza mbaya sana.
Usiku sio tena kwa
Atakuwa ameona ama kuombe thao unamwambia sina hiyo thao bro, lakini ukipata hiyo thao
mzee ateseka kuliko wewe kula tu yo tuso, nipe tuso tu ama so moja ama chwani tu.
nitumie tu so tu walai.
Wazee tukomaliza. Lakini sasa mimi nilikuwa naona the same thing, unaona, ukitaka kumaliza msee, kumaliza msee, kwa msee best yangu pia anaitwa Bushman. Big shout out to Bushman by the way, wazee.
Big shout out Bushman Enterprises.
Wazee. Sasa alikuwa anashangiaje?
Yeah.
Bro, msee kuomba tu do, sema tu kwa do tu chini ya, sema tu chini ya thao. Usihesitate, mpatie. Amesema atarudisha lini? Utachikia msee atahepa tu, ataacha kuongelesha tu, aache kuongelesha, hata aache kuchapia na wewe.
Umpatie tu.
Mpatie tu, atahepa. Hata kama ni so moja, hata kuongelesha, hata kwa aibu kuongelesha, umecheki, hata kuomba tena.
Asiporudisha hataikuomba tena.
Sasa mpatie do, atakunga tu.
Nika
Anakuogopa, anakunini, unacheki?
manze, nika Vosti vile alikuwa anasema, imefika sasa tumefika level yenye economy ni mbaya hadi ukikopesha best yako unapoteza do yako na huo best yako.
Ndio beshte yako. Mimi nasema bro, hiyo beshte nasema
Juu hiyo best yenyewe itaisha, alafu pia do yako utaipata.
lakini mimi nasema bro, kama mimi nakopesha do, juu mimi naweza kukupiga bro. Kadi ati kwanza kama sasa nipiga, mimi siwezi nikopesha pesa.
Hufai kukopesha mse mwenye huwezi piga.
Juu utanitandika bro, obvious.
Hauwezi mdai jo, utamwambia aje, utamtishia aje.
Sisi mdai jo, utamdaiaje ati usaidie do yangu manzi? Atakutishia life hapo kwambie yo nitakukanyagia bro.
Mi naona bro, but usikii sasa sahii idea imenikamia bro. Sijui kama kuna msee ashaifikiria hii idea, lakini
Hebu niambie idea, share with me bro.
sijui tuunde app yenye wase wanaweza kopeshana do, lakini kuna magoons wenye wanafanya hiyo app kazi.
Yeah. Kuna magoons okwendea. Siwezi
Sasa wewe unaweza kopesha, msee anaweza unaweza kopesha msee do, lakini before huyu msee akopeshwe anaitikia aya, ukikosa kunikopesha, nikikosa kulipa magoons wananikamia na wananibeba ama
auction watu. Anakujia, wanaku auction. Lakini hiyo mtindo wa kitambo tu, hiyo ni mtindo wa kitambo.
wanakuvuruga,
Hiyo ni the same mtindo wa kitambo, hiyo ni kaa ku auction mtu, umeelewa? Si maneno ni hao manini wako.
Nikaa tu ma nini,
Lakini hasa ku auction unaona huruma.
lakini as in ukue as in hiyo app ikue design, anyone anaweza join either kama lender ama borrower. Sasa ikue seme mimi naweza join kama lender na unaingiza do yako kawe ni lender, unaona kuna profit fulani tunasema kama mimi nakukopesha thao 10 na expect ikuje ikiwa thao 12 ama 15, na isipo magunzi wanakujia
Sound. Anakujia. Lakini si same tu kwa auction watu. Lakini mimi nasemangaje, si the same thing tunaongelea tu bado. Kwani hawa auctioneer wafilingi huruma? Buda unaweza kuwa umeshitu sata yako hapo hivyo na kujia na kilori, umekosa kulipa loan, you guy.
Mtu wangu haujaambia bibi
Hujambia bibi ati
ati hizi vitu zote Hizi vitu ama gari yako ni ya loan.
Ya loan. Wa!
Inakuanga noma mzee.
Unasimamisha tu kwa njia hivi. Gari na mko na familia yako yote mnasimamishwa, mnachukuliwa gari.
Watoto wako utawaambia nini?
Inabidi uchukue mat, bro. Kwanza hizo kuchukua loan hizi. Loan ni hatari.
Na labda umespend pesa ya mwisho kujaza tank. Mnaingia mat.
Kwanza kuna kitu noma ka loan. Loan ni noma, inaweza kuswetisha.
Loan ni mbaya msee, loan.
Inaweza kutishahaga mbaya sana.
Lakini bado huwezi do without loan. Hadi every enterprise big zina run on loans, bro.
Utakuomoka. Kwanza kula loan rahisi, bro.
Eh, usiseme.
Kula loan rahisi.
Unaonanga tu niko na do.
Haikuwa do.
Ah, niko na hujui do unafaa uinvest na ikulete profit yenye hiyo profit hata si ati utakula hiyo profit utatumia kulipa hiyo loan, kulipa back hiyo loan.
Ulipa hiyo loan baada. Sinakwambia loan ya udu design.
We, mpaka taua.
Sinakwambia loan ni udu design unaweza shtukia. Umepura do na bado huja invest bado umeget.
Sasa ni udu ukitumia vibaya, lakini ukitumia vizuri, trust me, loan
Ukitumia unasema ukitumia vibaya, unasema ukitumia vibaya unapigwa account na maakshonea, watu wameunga miraba misita, miraba minne.
unahitaji loan, bro. Nane nane, mtu wangu, jitu ilikuanga tunaandika pale kwa composition, jitu lenye miraba.
Si minne. Walilikujia. Sa chunga, chunga.
Ilikuwa 9 ama 8.
Chunga ukichukua loan, chunga.
Babake nikaa kuna app fulani ya loan ilikuanga wanakujia si ilikuwa inaitwaje hiyo app?
Utapigwa.
Nakumbuka ilikuwa imechachisha online, wanakukujia na gari.
Timiza. Kwanza ilikuwa kwanza mi kwanza you guy manze saa mi nilikuwa nimekopa. Sasa unajua mimi kwa tumianga simu ya madhangu manze, unacheki. Nimekopa hapo hivyo. Sasa sinatumia ID madhangu, unajua ID ya madhangu. Hata hapo time si lazima provide ID, umesikia bro? Hiyo time hakuna kuwa na haja kuprovide ID.
Ati unajua siku hizi kwanza wanakwambianga uonyeshe sura.
Ushe sura yako, Nimekupa na ID ya madhangu, unasikia? Bro, kidogo kidogo. Si nimepatiwa pesa mzuri sana hapo hivyo. Nimepurura kwanza time nilikuwa kampo. Nimeshikisha jaba, nimeshikisha tei. Pesa imelandi hivyo. Si 5G zimeland tu hivyo viufala.
Spoil hapo hivyo mbaya. Vifaa.
Sasa anza kudai bro. Wamecall madhangu. Madhangu ashanga kwani alikuwa pesa lini? Hadi amekuwa CRB bro. Hadi kidogo kidogo amecall manzi yangu bro.
Wamecall hadi mdem tulimweka kama guarantor.
Wamecall hadi mdemu wangu manze. Wanasema wadati wateka dem yangu ni madhangu, kwa nini waniibishe kwa group moja waniibishe?
Waweke kwa group ya WhatsApp.
Manze walikuwa shida mikono, shida mikono.
Wanakulingi mse. Mi pia mi dem yangu fulani ashaiambiwa.
Manze.
Ashainieka. Nilishinda nimepigiwa.
You guy?
Tell so and so to pay her debt.
Lakini kwani umesahau pia wewe, kwani unasahau dem yako, lakini pia wewe ulikuwa hizo ma apps, kwani wewe umesahau
Mzee. Pia mimi bro, mi hadi siku hizi naogopanga kushika new number mzee. Naogopa inaweza kuwa hizo.
hizo para?
Lakini nafaa nijikaze nilipe hizo madeni.
Lakini Hunya tuteteanga hiyo. Mimi nakumbuka Hunya alikuwa mfiti manzi, alitoka hizo mashida.
Wapi alikuwa mfiti wapi?
Mimi tuliwa CRB bro, tuliwa CRB. Tuliwa CRB.
Hatukutolewa.
Tuliwa CRB bro.
Hatukuwa tumewekwa in the first place.
Mimi madhangu alikuwa amewekwa. Hadi madhangu aliwekwa. Sasa mimi ndo nilikope madhangu bro. Do madhangu kwa CRB bro, hadi madhangu kwa nakopa bro. Sasa nilikuwa tumia ID namba yake, mimi madhangu, mimi mada high school bro. Nilikuwa natumia namba yake the same. Kwanza madhangu anaonekana transaction ya pesa ni noma sana. Kwanza nilipata ganji nyingine crazy. Waso Tala, big shout Tala, big shout out to Tala branch, Zenka, you know what I'm saying?
Big shout out to us, eh. Watupe endorsement.
Watuokolea sana, watupatie mendos.
Watupe my endorsement.
Hata siku hizi
Alafu kuna moja yenye hizo ulikuwa unasema?
nasema siku hizi hata sijui kama kuna app ya nini ya nini ya money lending na nini iko bado ya survive.
Bro, mimi zinanisumbua. Sijui algorithm yangu wanaona wenyewe nahitaji pesa.
I want teseka, I'm sure bro.
Ni ma-ads tu, ma-ads tu. Alafu kuna hii fulani ya mjango wetu, Hustle Sasa.
Sasa gani hiyo bro?
Hustle, si Hustle Sasa, sorry. Hustler Fund.
Hustler Fund, Hustler Fund, aje sahau.
Tulikula hiyo do tukapurura. Na kila msee alikuwa anachukua hiyo do ilikuwanga either anapurura tu.
Anapurura madrinks.
Ulevi ama kwenda kuspoil wasee food.
Si nakwambia ilikuwa saa mtu ameingia kwa nini? Ameingia
Power.
kwa power sasa. Yaani wale wase walikuwa ni kama ilikuwa reward.
Unaona, lakini tulifanya ufala, tuli as in Ruto alikuwa na good intentions kutulendia hizo do, hata as much as ilikuwa do ya ufala. Lakini unaona nika tulifanya tu, tuliwaste hiyo do.
Ai, zi tukue sio pesa, hatukue sio pesa juu ilikuwa nikaa bado ilikuwa campaign, bro.
Tungefanya more kwa sababu kila msee alikuwa anachukua hiyo do, ilikuwa do yetu.
Ilikuwa do yetu bado. Unacheki? Na isi Ruto ameshagiza pesa yake ya kutosha.
Lakini ungechukua hiyo so sita wewe kwanza ulipewa so 4.
Mimi nilipurura kwanza time nilibeba keg mbaya, nilibeba makeg.
Au kumbuki bana, alafu sasa mimi nikapewa the next weekend kegiso hapo hivyo kwanza mkiwa gwethe.
Nilibeba makeg. Kwanza time keg ilikuwa nashika kegiso. Jag kwanza unajua 600 shillings ni jag ngapi? Hiyo time jag ilikuwa ngapi?
Yo.
Ilikuwa 180. 180 times divide by 60. Hiyo ni jag.
We acha kwanza, tulifika level yenye tulikuwa tunapiga jug za 120 solo.
Wewe wa nini?
Unachukua jug solo ya 120 120 120 120, hizo tatu hizo ni 4 460 ama ni 360 360.
Sasa you guy kwanza unasikia, wacha kwambie kitu fani, unacheki, unajua keki toka, unajua keki tokea wapi?
Mnatoka hapo mmetingika.
Keki toka ngaje? Keg.
Uliniambia residue ya nini ya bia
Dress lakini sasa unajua keg mbona itengenezwa hapa Kenya?
ndo ipunguze illicit brew, eh.
Punguze illicit, unaona? Sasa keg ilikuwa bia, ilikuwa bia ani cheap tu ingekukolea ase mtaa.
Uliniambia hiyo story. Mtaani.
Na vitu tumedanga high school tulipata keg, sasa nilikuwa naweza kushika sasa vizuri.
Si nani ndo alilaunch Uhuru, unakumbuka hadi hiyo picha yake famous akikunywa kegiso?
Unye, alilaunch bado Nairobi, bado akalaunch moja Kisumu.
Senator, big shout out manze.
Aliokolea sasa aje. Kwa sababu time tumetoka high school hivi. Tumetoka high school hivi unapata kombe hivi, unapata kombe hivi ya Tusker, ai unakegika vizuri.
Tunakegika tu, tunakegika.
Kwanza kuna keki ilikuwa 30 bob.
30 bob bro.
Bro, kunywa za so ya 90 bob bro, uko sawa.
Ulikuanga tu unajipanga tu na so yako polite, so yako polite.
Polite mazee.
Hizo ni cup ka tatu.
Cup tatu mazee. Na ni safi.
Alafu kukakuja dark sasa.
Ya dark sasa. Hata siku hizi unajua kitu funny, mpaka siku hizi hakuna light.
Tuka move away from light to dark. Siku hizi hata hakuna light.
Sasa ni dark.
But siku hizi hakuna keg light.
Siku hizi ni dark, dark, dark.
All the way.
Mazee, like 66%, 6%, 6%, hakuna 4%.
Babaki.
Lakini pia light kwa shika. Kwanza light ilikuwa time light ulikuwa na mix, ulikuwa na mix seme mix na Ken Extra ama mix tu na ka makali kidogo.
Makali.
Uone seme ukujue, mzee usikize.
Ken Extra. Wewe ni mzee.
So time
Eh.
keg ukimix hiyo jug ya so moja na umix na ka seme tu ka shot ka Ken Extra, seme kachwani hivi, umeelewa?
Eh.
Hiyo ni shot, hiyo tot. Unajua Ken Extra ilikuwa 2 so. So ukimix na ka Ken Extra kachwani hivi bro, hata huoni kesho kabisa. Huoni kesho kabisa.
Wewe unakumbuka hizo ma drinks? Kwanza unakumbuka hizo ma drinks za kitambo bro? We drink yako ya kwanza kulewa nayo ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa Dallas.
Unaweza kumbuka?
Nilikuwa Dallas bro.
Ilikuwa Dallas. Ilikuwa lini kwani?
Dallas na ilikuwa unajua how much? Ilikuwa 90 bob.
Ilikuwa Thika?
Si Thika, nikiwa ushago, sasa nikiwa form 2, sasa hapo nimeambiwaje? Ukienda home,
Niko sure tulikuwa na wewe.
ilikuwa time tulikuwa solo. Ilikuwa tu wacheki, nimetry kulia for the first time kibuda.
Ulikuwa na nani by the way? Sijai kuuliza hii swali.
Joy, hata Joy ilikuwa bado.
Kama ni Joy ilikuwa Thika.
Hiyo ilikuwa bado.
Sababu mimi nakumbuka Dallas yangu ya kwanza kunywa ilikuwa Dallas ama ilikuwa Movers.
Ilikuwa Movers.
Tukiwa Thika na Joy.
Tukiwa Thika. Unasikia hizo pombe za kitambo? Movers, Shakers.
Movers, Shakers.
Eish.
Unakumbuka kwanza Shakers kubabake?
Moonwalk.
Ai ya ya.
Unasikia Moonwalk?
Turudi kwanza kwa Shakers bro.
Blue Moon.
Wewe unasawaje Shakers?
Shakers ilikuwa chwani, my guy. You guy.
Chwani.
Hey, unasema nini you guy?
Chwani yako polite. Bro, unakumbuka
Yo, nilikuwa Shakers.
Movers.
Shakers hizo zilikuwa kutoka Uganda bro.
Movers.
Mimi hapo nikiwa high school tulikuwa na sneak out na ma Empire, Masimba.
Za Uganda mimi najua zinaitwa Idaho, Idaho.
Hapana, sisi tulikuwa Kamega. Kamega, Shakers.
Ah, Idaho ni zetu. Ya Uganda basi inaitwaje?
Uganda ilikuwa tunasema Empire, Masimba.
Kuna ingine famous, Waraji.
Coffee.
Waraji.
Waraji. Sasa waraji moja nakwambia.
Eh.
Hizo waraji tukiwa high school tulikuwa tunapenda kuzipigilia.
Eh. Waraji ndo za Uganda nasikia.
Hizo ndo waraji za Uganda bro.
Nika Konyagi Uganda.
Nikakojagia Uganda mazee.
Babake.
Unasemaje vipi wewe?
Kwanza tunapatikana pale kwa mtambo, unajua leo hatuna nini? Ma headsets.
Leo tuna headset lakini tuna shida kila kitu iko sawa, iko fresh nakwambia mwanangu, nakwambia ina record kweli.
Hebu confirm kwanza bro. Ina record kweli?
Una follow script kweli? Watu wamepiga freestyle from
Freestyle kubabake, bro.
Inoma sana, lakini manze, make sure manze make sure umesubscribe manze, make sure umetune in manze.
Manze, don't forget manze.
Na make sure una buy manguo from SONS Stores, man.
All day Omfuko, siku hizi tumeirebrand, but then ni Omfuko Sans, bro.
Yeah, Mfuko Sans, unaelewa?
Inafaa hiyo jina yetu tuweke forefront. Unaona kaa vile hizi majina zote Versace, Gucci, sijui Tommy Hill, hizo ni majina za family brand names yani.
Versace, Versace. Mfuko. Eh. Na kila msee ametamana na Mfuko.
For sure tangu primary hiyo jina yetu imekuwa famous, Omfuko.
Imekuwa famous sana.
Sasa tumekuwa famous juu ya hiyo jina.
Tangu zamani mi kwanza kitu ilifanya nikuwa famous hadi nikakuwa head boy siku moja juu ya Mfuko.
Jina. Jina kubwa kubabake Omfuko.
What a unique name, bro.
Make sure you follow.
Jina, make sure you put some respect on that name when you mention that name, bro.
Bro, nilikuwa naona kuna wanyama wengine wa weird.
Eh, eh,
Kuna wanyama wengine wa weird kama sloth.
eh,
Unajua mnyama anaitwa sloth?
eh. Starts ani uni watoga
Sloth ni mnyama fulani inakaanga ni ka kibea, inakuanga slow.
inakuwa slow.
Ki sloth. Iko slow, sijui nitawaonyesha hiyo picha hapo hivyo. Nilisikia fact yake ati huwa inashonde once a week.
Slow, inashinda once in a while. Eh,
Alafu ikishonde ati ina dance.
eh, eh.
Kuna wanyama wengine weird, bro.
Mimi hata kuambia hata si ya weird, bro.
Mnyama mgani weird umesikia iko na character weird sana?
Sasa hata kuambia ati shoni inashinda in one week.
Ina dance
Mimi sasa nilikuwa mtoi.
once a week alafu ina dance.
Sasa mimi nimekuwa na mtoi. So huyu mtoi alikuwa na shonde,
Ati umewahi kuwa na mtoi? Kwani sahii una mtoi?
si bado nilikuwa mtoi, mtoi tu bado. So mtoi alikuwa na shonde once in a once in a while.
In a while. Akiwa infant.
Bro, kwanza hakuna kitu iko worrying kama dem mtoi kushonde once in a while, iko worrying vibaya sana.
Unashangaa nini happen?
Unavasha diaper anakojoa tu, anakojoa tu. Wacha washonde.
Si, lakini hivyo ndio inakuanga first time za parenthood, bro. Mtoi ashonde una feel kumbe kwani wazazi wanatetanga juu ya nini?
Your call moment.
Ati why diapers, unaona mtoi wangu hata ashonde.
Eh,
Ama hata kishonde ainuki.
eh, ainuki.
Bro, wacha mtoi agrow.
Eh. Anashonde design ingine.
Anaanza sasa kwanza time anaanza kukula.
Eh, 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 eh,
Unajua hiyo time yenye huwa shonde ni time ana breastfeed. Sasa tuna feel mtoi wetu ako neat.
eh, eh, eh,
Hata kishonde ainuki ama si messy.
eh, alaji, eh, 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 eh.
Unaona akishonde unaona ni kaa ako si messy nini, unashangaa wazazi wanatetanga nini.
Ah. Tenga nini? Eh.
Lakini acha kwanza aanze kukula tu food. Umeanza kumpiga hapo uji yake polite ya familia msee.
Eh.
Madenki zinaanza kutoka hapo.
Sasa kuna bro, mi kwanza, mtu wangu bro, mi kwanza hakuna kitu noma kama kutumia diapers, bro. Yaani diapers, bro. Yaani unajonga diaper inakuwa ngori, yaani inaishanga haraka design.
Bro.
Hadi huaminingi.
Kila time mtu yeye anashonde unahesabu hiyo ni 30 bob imeenda.
Hiyo ni 20 bob.
Uliko 20 bob nini bro? Diapers zilikuwa 30 bro.
Eh, chukua. Ah, bado ulikuwa unatumia diaper gani?
Mimi nilikuwa natumia soft care.
Ni soft care. Bado soft care hapana, wewe tunasoma ni soft care ukibuy in wholesale kwa 20 bob meninga.
Zii, we basi duka yenye ulikuwa nakupea poa.
Kuna wajanjez.
Mimi nilikuwa nauziwa 30 ama 25.
Mi acha nikuchekeshe. Mi hoja acha nikuchekeshe.
Lakini ilikuja ikapanda ikakuwa 30.
Hoja diaper yangu nilikuwa nabuy wapi? Nilikuwa nabuy OTC. OTC huku pale unaweza kumakaratasi huku kwa.
Si pia mimi kubabake. Kwanza mimi ndio nilikuonyesha hiyo area ama nani alikuonyesha?
Huko soft care kwa cheap manzi. Affordable prices.
Bana, kwanza unakumbuka hizo hii area kwanza yenyewe tumegrind. Hiyo area tulianza kubuy ma carrier bag.
Tumegrind.
Unakumbuka biz ya carrier bag ikianzianga?
Eh, manzi, si nakumbuka hizo si nilikuwa carrier bags.
Ikiboom manze, basi hawaja discover biz ya carrier bags.
Nakumbuka hizo hiyo time carrier bags ilikuwa hiyo bit kwa booming design before wase ajue.
Kwa tunaenda hapo OTC. Manze
Aya, ilifika time wase wakaanza kujua carrier bag.
washajua ikakuwa saturated
Ikakuwa kila msee akaanza ku nini. Mimi kuna time nilikuwa natembeza hizo ma carrier bags. You guy acha Narok bro, Nairobi kwanza before nichanenge wase hizo size za Narok, nikafikiria wase wamejua hizo size za Narok lakini hawako najua.
pale Narok kama
So mi nimegrind pale Nairobi nikipeleka mapepa pale hivyo Parklands, maduka kadhaa hapo hivyo umeelewa?
Vidhi ulitry kunini?
Mimi nilikuwa
Ulizisukuma hapo mtaa?
ukumbuke ilikuwa bike fulani hapo hivyo.
Ngoja, ulizisukumia mtaa? Mi nakumbuka enye bakani memory yangu ni mbaya aje.
Ah, yes, siwezi kwa mtaa. Siwezi sukumia mtaa, nasukumia we.
Ulikuwa unazisukuma though.
Lakini kwa sukuma though, unacheki.
Lakini bro, yenye tumegrind.
Tumegrind bro. Manzi.
Nipe hiyo tano. Ah.
Sio kwa hizo stories za diaper kwa huko makaratasi huko you guy. Pale tulianzia life grind kajua.
Manze, big shout out to your backstreet ya OTC.
You know what I'm saying?
Manze.
Diaper ni expensive manze. Kwani wana buy condoms bana.
Mvae condoms watu wangu.
Sasa kumaanisha ile mtu anakunya mara moja.
Usipige roho. Diaper ni expensive.
Weka unashondenge asubuhi na jioni.
Na jioni. Wewe kwanza unashonde mara ngapi kwa siku?
Mimi sometimes napatanga nimekula chakula mingi nashonde kama tatu.
Tatu, you guy.
Najipatia break kidogo. Like after 3 hours tena alafu nimalize sasa.
Tena inaitisha.
Kibahati mbaya nilikuwa kula kitu inapata kwa tumbo bado.
Lakini kaa kuna ile yenye inaitishanga tu ni ile ya asubuhi, ile ya ngware.
Ila ngwari mapema, marengo.
Ya ngware lazima.
Kwanza kitu badi kama sijui kama unajuanga hizi mariba.
Kati weight.
By the way, acha kuambie unanga sijui ama commercial unachukua beli kiringi hivyo kitu ya kwanza, hiyo beli ya kwanza asubuhi unaamuka ukienda kwa choo kitu ya kwanza. Useme tu kitu ya kwanza, si ati unaendanga tu kuoga mara kwanza, lazima uende choo.
Lazima ukate weight.
Ujifikirie life yako kama unataka kuendelea hii job ama usiendelee job.
Fikiria life yako.
Kwa hiyo job kwa hiyo choo. Kwanza kaa choko nikalia.
Unaweza jifikiria mtu wangu.
Ujifikiria sana. Area wase wa job hii choo zao zinakuanga ziko flat chini. At least hapo unachoka haraka kidogo kidogo unaanza kutoka.
Lakini unataka kutoka mbio mbio.
Lakini hawa wako na choo kalia, hawajifikirianga for 20 minutes.
Ya kukalia utajifikiri, unaweza kaa kwa choo 1 hour. Alafu kwanza umefanya mistake, umeenda na simu yako kwa choo.
Alafu unajiambiaje? Inakuwa mbaya. Alafu uweze kustock vitu alafu bado unaweza pata umekaa 20 minutes. Alafu kunanga time nanga asubuhi ka asubuhi. Asubuhi nanga time in time nanga haraka.
Ukipoteza hata 5 minutes umechelewa vibaya.
5 minutes. Unachelewa nayo 5 minutes. Hiyo 5 minutes hata job hiyo 5 minutes unapata unachelewa 5 minutes shule.
Hiyo 5 minutes ndio utapata saa jam inashikana hapo vibaya.
Baya sana.
Yo.
Wazee kwanza asubuhi hakunanga story mbaya ka asubuhi.
Ni noma. Kwanza ile vako yenye ati umechelewa, unafaa kufika job 7 lakini umetoka kejani 7, so unatry kukimbia mbio ufike kazi by 7 lakini huwezi.
Ufike kazi by 7. Unajaribu nakwambia, lakini hiyo kuamka asubuhi hakunanga kitu ogopeshanga wasee hadi ka kuamka asubuhi.
Wewe. Kaa kuamka asubuhi. We, hiyo usingizi ya ngware msee.
Ngware. Alafu unajua nilikuwa leo niliona mahali ati kwanza ukiamka asubuhi na unaamka umejam ni aje.
Mbaya.
Unajiambiaje? Wallahi nitalipisha usingizi.
Jioni nikikaa
Nitalipisha usingizi jioni kam. Jioni kam mnapata mashughuli zingine.
unakuwa distract. Ushaona vile wasee hudoze kwa mat jioni ama asubuhi.
Vibaya sana.
Wasee huzima kwanza jioni.
Mi nasema nini bro? Mi leo hata nimekunga unajuanga mi nakunga night shift bro. So wasee wakienda tao, mi natoka tao. Mi nafanya kazi hapo Ngarangara hapo hivyo. So wasee wakitoka tao, wakiingia tao, mi natoka tao. So pata makanga na dereva ashapeleka wasee first trip, warudi second.
Oh, sa ukirudi iko empty.
Sasa niko empty na napanda na alafu ni cheap hiyo time.
No.
Unapata anakwambia beba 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 beba, alafu naingia. Alafu dere huyo konda analala.
Anasahau.
Anazima. Anamuka ndo anaanza kulipisha wasee.
Leo anazimanga.
Jue hiyo time inabishanga wasee wengi.
Inakwanga imebiti siku inakwanga bro, money.
Kwanza kuingia nini asubuhi. Inabishanga wasee madonda. Unajua donda anaamkanga 3 asubuhi 3.
3 manze apeleke gari car wash.
Imagine. Kaoshi oshwe ndo amuke.
Ioshwe alafu sasa ndo aanze kubebesha.
Ni crazy bro.
Alafu wanadoze kitu 12.
12 imagine.
Hizi ni hectic mbaya.
Ni hectic hata bibi yako hawezi kufeel.
Manze bibi yako unapata amekucheza yako yote you guy.
Amekucheza yako yote you guy. Kwanza sasa anafanya kazi night shift.
Utamlaumu lakini you guy. Huwezi mlaumu juu enyewe imagine wewe umeenda Monday to Monday.
Hauwezi mlaumu vipi wewe? Ah.
Hakuna day off, donda ana day off. Dere ana day off.
Hakuna de
Bibi yako hapati stick.
ai. Bro, mimi nakwambiaje?
January to January, Monday to Monday. Bro, Wewe hata ungekuwa huyu bibi huyu donda, ungecheza?
Si pesa.
Kwani ni pesa ngapi anakuletea?
Pesa bro.
Si ati amekuweka kwa Range Rover ama kwa mansion. Ni pesa tu ya udonda.
So unasemaje? Wewe unaweza kubali kuchezwa juu uko busy.
Enye utachezwa. Lakini haufai kuwa tu ile busy juu obvious bro, ukikuwa busy excess, usipopea mtu wako time ya kumpea stick poa ama attention yake, atakucheza bro, juu wanawake wanapenda attention more than anything.
Attention. Na kucheza. So
Attention. Akipata tu msi hata caretaker hata amesota anampea tu attention kiasi, unagongewa roho safi mzee.
anampea. Aya, yeah. Kwanza unapatanga sometimes bana mademu unapata unagongewa na kitu ingine bro, hata si ligi yako.
Unajiuliza nini? Na uko na do labda umeprovide.
Unagongea na boy mwingine manze, hata si ligi yako, lakini anagongea mpaka una feel depressed. Yaani udem yangu kwani nakunga ligi yangu ndogo hivyo bro.
Juu ya nini bro? Attention.
Attention manze. Lakini manze wewe ni ex wangu na tumeachana bro, mimi na expect na glow nje manze, siko nateseka alafu naonyesha ati hii type yangu bro.
Attention. Maana usikuje umebeat jo.
Sasa hii type yangu ni different.
Bidhi ukiachwa jikaze,
Glow up manze.
glow up manze, juu usipo glow up
Manze, alafu kitu hiyo kitu funny the same story tulikuwa tunaongelea bado.
una satisfy ego ya msee mwingine mbaya.
Sijui mbona wase mwanaume kupatanga break up watakwenda gym hapo hivyo.
Juu lazima glow up bro. Juu either mwanaume, unajua madem, ukigongewa na dem ata most probably high chances utagongewa na msee ako better than you. Sa either ni msee ameunga kuliko ama ako physically fit kuliko, ama most of the times ni msee ameunga ako physically fit ama msee ako na do kuliko.
Kwa do, utafute ganji.
Sa ni either msee ata grind yake yote, ama uingie gym, ama ukuwe tu mlevi ukuwe miserable.
Sasa nikuulize, sasa kuna mtu ana mwelekeo ni skinny nigga.
Baba mi siwezi jali.
Niambiende.
Ni kama wewe ukigongewa, kuna hii notion yenye ukigongewa tina dem si uchungu. Una feel ukigongewa na dem inaweza kuma. Dem lesbian.
Dem. Mi siwezi niuma juu I think madem wangu wote nimekuwa nikakatia manze wakunga malele bana, so siwezi mind, umeelewa?
Wamekuwa ma lesbian. Lakini mademu wa siku hizi mbona wako na there's too much lesbianism bro.
Wataka kwanza wataka kuchukua mademu wote. Kwa nataka si wanaume tuchukue na wanaume kwa wanaume.
Wanataka wapendane. Ama mkipendana basi tupendane si wote.
Wataka
Yaani ménage à trois.
wazee tupendane si wote wazee. Sijui mbona wanataka ni baki na wanaume wenzangu.
Bana.
Nyinyi mademu na nyinyi. Mimi labda ni so ni hatole.
Tunapenda lakini Karifi hapo polite you guy.
Yo saying tupige refilling, uelewa?
Otherwise bro.
Hiyo guy manze niko hata wiki inaisha manze, hata tuna manze podcast sasa manze.
Wiki yako imekuaje babake? Wiki imeisha manze.
Manze tuko live manze, tunashukuru live and kicking man.
Tunashukuru tuko alive. Lots of things are happening. Wase wana dead right, left and center.
Manze kwanza story ya kudedi manze, the first thing unacheki, unaweza cheki beshte yako asubuhi kesho umuone.
Kesho yuko manze. Sa to learn to appreciate life, to appreciate each and every moment we are alive.
Moment tunaishi.
Manze, Jah is the greatest, as Bob Marley has always said.
'Cause Jah shall wash away all the tears from my eye.
All the tears from my eyes.
Hebu nipatie drink nisikie.
Big shout out to Bob manze, our legend hapo hivyo. Mkitaka ma portraits polite, ma paintings polite kaizi, mnajua vile mtatushtua.
Na bado tujongea mo, bado tuko na ma BNBs bro, ma BNBs.
Yo, bedhe inafaa tu plug BNB you guy.
BNB manze. Kama uko na msupa, kama uko na msupa wako hapo,
Imefungua BNB yetu polite hapo hivyo. Pale Mirema mtu wangu, asi Mirema, Roysambu.
ushamkuachia from Alfakir.
Alfakar.
Ushamchukua mausiku zako masaa 8 ai, alafu bishiko anakupotea, unachiki yote mnachukua dem yako, mnapotelea na mabeshte yenu.
Shambia mabeshte zako Alfakar. Alfakar. Mnapotelea na unashtukia tu, jamaa aliendanga.
Ulienda kitambo. Ushachukua Uber already.
Shateka.
Yo, so ukitaka hivyo manze pale Mirema Drive,
Nyang'anya. Na manyang'anya wamejaa.
Alfakir, Manze, hapo Lumumba Drive
Vuta waya, vuta waya.
kuna keja moja safi manze.
Kwanza tunawekea hapo namba kwa details hizi. Namba ziko hapo hivyo chini saizi. Tunawekea hapo hivyo.
Sansons manze. Make sure umetafuta msipa hapo hivyo vibaya sana.
Affordable, cozy, I polite, comfortable, clean as hell.
Prices. We DM manze. Clean.
Ai guy, you guy, utaenjoy, utaenjoy.
Manze usihate, usikose kudem yako hapo hivyo. Ni high end, bado kuna sauna, bado kuna lift, bado
Manze. Kuna lift, kuna swimo,
ample parking, bado kuna wifi.
kuna gym hapo hivyo down na fast food polite, wanapika food moja genje polite.
You know what I'm saying manze.
Ushaionja hizo machipo zao?
Hey, manze ziko polite.
You guy.
Kwanza samosa bro. Samosa uko pilipili kwa mbali.
Hey. Alafu kuna ile base fulani hapo hivyo Mirema inaitwanga Samosa World ama inaitwanga Big shout out.
Samosa World. Bado kuna karibu na Samosa World na bado utakuwa Savo World kuchukua mademu wa Savo.
Na kuchukua ma nini?
Utawapata wote bana.
Maskanka pale Savo.
Maskanka 420.
Keja number 420, big shout out.
You know what I'm saying? Kile tunapatikana hiyo area manze, kile tunapatikana hiyo area. Na bado utakuwa ball manze, Kasarani.
Manze. 3 yo, 5 minutes away from Kasarani, 3 minutes away from TRM.
3 ai. Na bado hujaambia kuna police station hapo karibu, police station.
Stenje iko hapo hivyo Kasarani police station, just in case. Security iko, yani the town, the street hailali ni 24/7.
Kila kitu manze. Na bado kuna Thika Road manze. Umesahau Thika Road manze.
Yo, you guy.
1 minute town manze.
Away from yo.
Superman.
Book that BNB today manze.
Manze, make sure it's at affordable prices. DM, DM, DM.
Manze ukisukuma siku 3 and above tunakupea ka discount yako polite.
Ka discount mbaya. Alafu bado tunauza manguo, usahau.
Na art yani.
Na arch bado. Yeah man.
Tunauza vitu mingi. Bado tunaletea Ratish hapo hivyo coming soon.
Bado kuna Ratish bro. Konki Master. Ile konki ile yenye uzia mkasibu, unaelewa?
Ai, no lie, no lie.
So make sure ume like hii show manze.
Subscribe.
Next time tukicheki wola wola wola.
Ulan galan.
Wola shout out manze, tumaliza hiyo episode ngapi?
Bro, kwanza before tumalize, mi nilikwambia hata sitaki tujuange my episodes ni namba ngapi.
Namba ngapi?
Nipatie song of the week. Unajua leo ni Friday.
Song of the week.
Niambie doba gani umesikia imekumalo.
Totila Boys. Totila Boys na Kapitani.
Totila hiyo ni gani?
Ile crank crank ile.
Woi.
Woi. Sisi boy.
Woi. Hizo za nama boy.
Boy. Boy. Misibangi mamboy. You know, the song of the week man.
Big shout out, big shout out manze.
Kapitani manze. Umesikia biggest artist Kapitani kweli?
Manze mi, lakini mi naona this year
Kapitani anamkopea Toxic Lorikali.
yeye anakaa msima protege wao.
Yeah man.
Lakini this year bro, Kapitani, Metro Stana,
Yeah man.
Virusi Mbaya,
Unasahau energy the moti.
Moti the NRG. Ay, ay, ay.
Na kwani umesogua?
Big shout out, big shout out Mauru Guash.
You get what I'm saying, manze? Tunataka kwa hii podcast manze.
Big shout out.
Tunataka kwa hii podcast manze.
Hawa wase wanaenda kuzoza, wanaenda kuzoza.
Tunataka tuzoe na nyinyi vibaya sana.
Na hii podcast tunaenda kuwaleta by the
Kwanza kwani unasahau Only More? Only More ndo the nani yo?
na nani? Na huyu mwingine anaitwa JJ Lo.
J-Lo. Ay, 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 ay.
J Lo kwanza ananibambanga vile anaendanga offbeat.
Kwanza J-Lo na ka ordinary mbaya sana.
Big shout out to wase. Alafu tusisahau bado maboys wetu. Kuna nani?
Nani yo?
Umse anajitaje umse wa 420.
420. Outlaw. Ni wanafa
Au big shout out to Outlaw bado, lakini sasa kuna huyu mwingine Donga, Risky Tony.
Riskitoni. Big shout out to Riskitoni.
Ai, big shout out to IBM, big shout out to Risky.
Na bado hujasahau kina Nigashao.
Kina Nigashon, big shout.
Manze.
By the way, pia Nigashon this year anaenda kuchachisha.
Nigashao ndo kuchachisha mbaya sana.
Tusisahau pia Frank, Mr.
Frank, ma Franco.
Frank for White amedrop kwanza album. Franco.
Kwanza chiki ilikuwa solo mbaya sana kwa hiyo show.
Hatari, hatari, huyo msee anakuja na ubaya na unajua ni msee wa wapi?
Ni mse wapi?
Wa K West manzi.
K-West. K-West kuna chachisha mbaya sana.
K-West, but this K West of late wametoa wasee ni Gashon, Frank for White.
Si nakwambia K-West bado K-West na kina Nigashon hiyo. Na bado umesahau ile genge kina Nigashon toka pale, hiyo genge kina Nigashon hapo hivyo.
Manzi ilikuwa inaitwaje? Ni Bad Guys ama siku hizi ndo wanaitwa Bad Guys.
Nimesahau. Si the bad guys.
Kitambo walikuwa wanaitwa
Kulikuwa na sasa kuna kushuka shuka Mall school. Nimesahau jina lakini takumbuka jina.
big shout out to them.
Ilikuwa
Big shout out pia to 58 yo Brooklyn Boys. Wana do the most manze.
manze industry ya Kenya sasa iko top top top.
Top notch manze.
Na tunadai kwa podcast mbaya mbaya mbaya.
Big shout out wakina pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. You know what I'm saying?
Manze.
Manze, kuna nini ya kuambia my fans before tuji ondo eh?
What is under me knows?
I'm out.
I'm out.